Mambo mengi ambayo kila siku tunajiuliza, tunaweza fanya vipi sisi kama wanawake tuweze kuimprove katika mahusiano yetu na wanaume. Tunajiuliza, how can he love me more? Na mara kwa mara tunajikuta katika haya maswali ambayo tunaenda tukijiuliza, tukiketi na wanawake wenzetu na marafiki zetu tukijiuliza, how can I make him to love me more? Alafu unajikuta saa zingine labda unasema labda nipike chakula chake anachokipenda ama niende cooking class, pika Italian cuisine. Lakini unakuta katika ile hali ya kuweka ile Italian cuisine juu ya meza, upike biriani ambayo inayofaa juu ya meza, upike mpaka ile tunaita nyama ya ulimi yenyewe juu ya meza, pia unakuta mambo hayabadiliki. Huwa sana sana ni tabia zetu sisi wenyewe ambazo zinafanya yule mwanamume aanze naye kuhama. Ukiangalia ni nini mimi ambacho ninachofanya tofauti, nimekanyaga wapi mimi? Saa zingine unajiuliza nimekanyaga mti gani mbaya, kwa nini mimi napitia hapa? Na tunajikuta saa zingine tunaanza kufanya ile fujo, na ile fujo sasa inakuwa ni kelele, na ile kelele sasa inaanza kuleta maafa. Na mwanamume kitu cha kwanza anachopenda akiwa ametoka labda kazini ama ametoka katika shughuli yake, kitu cha kwanza ambacho hataki kusikia ni kelele. Mwanamume hapendi kelele. A man loves peace and calm. Sasa napoingia alafu uanze kusema umeweka viatu vyako mahali pabaya, umeingia umenichafulia nyumba, na nyumba ile ambayo ni yenu nyinyi wawili, unaanza kusema umemchafulia. Yeye hajatulia, hajapumzika, wewe umeanza na kelele ya viatu vyako umeweka hapa, soksi zako umetupa hapa, shati lako umetupa hapa. Unaanza kumkemea kama mtoto aliyetoka shule. Umekuwa sasa wewe ni mwalimu, yule si mume wako tena. Mwanamume hapendi kelele, less noise. Hata katika kitabu changu cha imani kinaniambia mwanamume huenda akaketi juu ya paa lakini akimbie ile kelele. Kwa hivyo jambo la kwanza, tafadhali tuache kelele ndani ya nyumba. Tutaweza kusafisha ule usafi tunaotaka, lakini mpatie heshima ya kutofanya kelele. Jambo lingine ambalo mwanamume hapendi, mwanamume hapendi kusikia usengenyaji. Unasengenya dada zako, ndugu zako, jirani zako, rafiki zako na hata marafiki zake. Hakuna jambo zuri ambalo linatoka katika kinywa chako. Mwanamume hapendi usengenyefu. Yeye anataka kusikia mambo mazuri, mambo matamu. Tafadhali unapokutana na mwanamume na mnapokaa pamoja, tuache kuzungumza negative energy. Wewe huji na mambo mazuri matamu, unakuja na ile negative energy. Tafadhali usijihusishe na negative energy, manake ile inakuonyesha wewe kama mwanamke uko na insecurity fulani. And that's why you'll talk negatively about your friends, about his friends, kwa sababu we mwenyewe hauna ile security yako mwenyewe. Sasa unafikiria unapozungumzia tabia mbaya ama jambo baya kuhusu watu wako wa karibu, basi wewe you are the right person. Haiwezekani, manake we are not perfect at all. Mwanamume anapenda humility, utaratibu ya mwanamke, manake you are humble, and being humble haimaanishi kuwa wewe you are stupid or you are a fool or somebody can walk over you. No, wewe si walk over. Humility inakuja katika ule unyenyekevu ambao uko nao. Humility inakuja kwa sababu unaweza kusema mimi I am right, lakini I can keep quiet. Nitakubali Yale yote ambayo unaniambia. Haya ni mambo machache ambayo mwanamume huanza kuangalia hata katika mahusiano. Watu wanapoanza, mwanamume anaweza kupenda ile appearance, lakini akakuta wewe huna humility, ambao ndio jambo kubwa zaidi duniani ambalo sisi katika binadamu tunafaa tuwe nalo, ile humility ya kujua kuwa wewe ni binadamu na huyo pia ni binadamu. And also wewe ni mtu ambao you don't look upon other people. Usifike mahali ukaona pale mimi siwezi fika, pale mimi siwezi enda. Mtu atakuheshimu kwa sababu anajua wewe ni binadamu, na katika hali ya kila mwanadamu unapatia mwenzako heshima. Kuwa wewe sio ati umefika mahali basi ukajua umefika huwezi kwenda kule chini. La hasha. Mwanamume pia anataka kupendwa. Sio sisi mtu amekuja kwa kwambia nakupenda, hata yeye pia anataka kuambiwa nakupenda. Maanake mapenzi ni two way, sio one way traffic. Lazima wawili wa hawa waje wakutane, na wanapokutana waambiane nakupenda, na wewe pia useme nakupenda wewe pia zaidi. Kwa hivyo mwenzako anapokuambia nakupenda, wewe pia umwambie I love you more, moyo wangu tu.